Karibu katika chaneli yetu ili uweze kujifunza somo la Kiswahili hususani katika kidato cha tano na cha sita. Pia tukiangalia somo la Kiswahili, tuangalie kitu kinachoitwa mofolojia. Tuangalie kitu kinachoitwa mofolojia. Unaweza kuangalia kwamba mofolojia ni nini? Mofolojia tunasema kwamba ni tawi la isimu linalochunguza maneno na aina zake. Ni tawi la isimu linalochunguza maneno na aina zake. Hivyo basi tunaweza tukasema kwamba mofolojia ni tawi la isimu linalojishughulisha na uundaji wa maneno katika lugha husika. Ni tawi la isimu linalojishughulisha na uundaji wa maneno katika lugha husika. Hivyo basi kuna weza kuangalia matawi mbalimbali ya fonolojia. Matawi mbalimbali ya fonolojia. Matawi ya fonolojia. Haya matawi ya fonolojia hapa tunaangalia kuna matawi mawili. Matawi mawili ya fonolojia, ambayo tawi la kwanza tunaita uambatizi. Tunasema uambatizi. Uambatizi ni ile hali ya upachikaji wa mofu, yani umbo. Ni ile hali ya upachikaji wa mofu, yani umbo, kabla ya mzizi wa neno. Kabla ya mzizi wa neno. Kwa mfano tukiangalia katika mzizi lim, katika mzizi mfano katika mzizi lim. Katika hapa mzizi lim tunaweza kusema, tunaweza tukaambisha viambishi vile vya awali kwamba twaweza kusema analima, taweza kusema kwamba wanalima na kuendelea. Hiyo ni mifano tu ya uambatizi ambao unajitokeza kabla ya mzizi. Tukija tukiangalia tawi jingine, tawi la pili ambalo tunaita ni unyambuzi. Unyambuzi. Unyambuzi tunasema hapa ni upachikaji wa mofu, yani umbo. Ni upachikaji wa mofu hususani mwishoni. Ni upachikaji wa mofu mwishoni mwa mzizi, mwishoni mwa mzizi. Kwa mfano neno, Mzizi chezi, mzizi chezi. Waweza kusema cheko, waweza kusema chekelea, waweza kusema chekesha na mifano mingine ambayo inaendana na unyambuzi, yaani upachikaji wa mofu mwishoni au tunasema baada ya mzizi wa neno. Kwa ujumla, mofolojia hujihusisha zaidi na uundaji wa maneno. Kwa ujumla hapa twaweza kusema kwamba fonolojia hujihusisha zaidi na uundaji wa maneno katika lugha pamoja na vitu vifuatavyo. Licha ya kwamba mofolojia hujihusisha zaidi na uundaji wa maneno katika lugha, pia inajihusisha na masuala yafuatayo. Ya kwanza tunasema inajihusisha na masuala ya mofimu, inajihusisha na masuala ya mofimu, pia inajihusisha na masuala ya mofu, pia inajihusisha na masuala ya alomofu. Hivi tutakuja tutaangalia katika somo linalofuata, ndipo tutakuja kuchambua kitu kinachoitwa mofimu, mofu na alomofu. Asante kwa kunisikiliza na karibu katika chaneli yetu ili kujifunza somo la Kiswahili hususani kwa kidato cha 5 na cha 6. Asanteni.